Tuko poa?
Safi, mambo yanaendaje?
Tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Mchezo umemalizika.
Mechi imeisha, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hicho tukipata ndio maandalizi ambayo tumefanya, na niseme tu hii ni dakika 90 za mwanzo, tunaenda kwa dakika 90 zinazofuatia.
Zilikuwa ngumu kiasi gani kuziamua?
Ngumu kutokana na hali halisi, tumeona mapungufu ya wachezaji wetu ambao hawakuwepo kwenye timu yetu kutokana na majukumu ya timu za taifa, majeraha, lakini na imani kuna mchezo unaofuatia tutakuwa kamili, na umeona tumewadhibiti kadri tulivyoweza sisi. Walitegemea wenzetu, walitegemea kwamba leo na sisi tutapata, taifa itapata aibu, lakini mwisho wa siku taifa la mama liko salama mpaka sasa hivi.
Matokeo yanafaa?
Kwa sababu yanafaa mpaka sasa hivi, yanafaa, yako vizuri. Kwa sababu tukienda kuingiza goli moja tu kule sisi tayari shughuli imeisha.
Moja tu.
Moja tu, yani sisi sasa hivi hatutaki mambo mengi. Goli moja tunasimama tunamaliza mchezo.
Mnaamini ambacho mmekikosa leo mnaweza kwenda kukipata mkiwa ugenini?
Ya tumekosa leo na kiamini kwa sababu bado kuna wachezaji ambao tulikuwa tunahitaji kwenye kikosi cha kwanza, lakini hawakuweza kupata nafasi kutokana na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo na imani kuna mchezo unaofuatia watakuwepo na tutafanya vizuri, itakuwa surprise kwao kwa sababu wao wanajua tumemaliza mechi. Yaani wao wanajua kikosi ndio hichi, lakini basi tuna watu hapo nje tunawategemea, tunaamini kuna mchezo unaofuatia.
Pengine baada ya mtani wenu jana kupoteza, mliingia na pressure kiasi gani kama nyewe mashabiki kuona mnafanya vizuri kwenye mchezo huu?
Leo ilikuwa ni pressure kubwa sana, kama unaona mashabiki uwanjani hapo walijaa saa 1 kamili uwanja ulikuwa umeshajaa na tulizuiliwa kuingia uwanjani pale kama ulikuwa shuhuda. Kwa hiyo hiyo mashabiki tayari wanaonyesha jambo lao, yani mashabiki walikuwa wametimiza wajibu wao. Kilichobakia ni benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Na tumewaona wachezaji wetu wamefanya kitu. Kiukweli tunawapongeza kwa hicho walichokipata kwa leo. Tunafuatia mchezo unaofuatia.
Hongera sana, hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Kuna namna mmeiona Mamelodi tofauti na ile ambayo ilikuwa inazungumzwa kabla ya mechi yenyewe kuchezwa?
Hongera sana. Labda wao ndio waseme Mamelodi ndio hii au nyingine. Kama ndio hii wameisha.
Wameishaje lakini?
Wameisha kwa sababu gani? Mimi leo hii wachezaji wangu hawajawa 100%. Umeona? Yaani wachezaji ambao nilikuwa nawaamini kwenye kikosi cha kwanza wote hawajaanza.
Wachezaji gani wataje?
Mimi nasema nini wakati wewe mwandishi unajua. Wachezaji
Wataje, kuna watu hawajui.
nikimtaja mchezaji itakuwa tatizo, lakini najua wewe unajua mwandishi, kuna wachezaji ambao wanatakiwa waanze kwenye kikosi changu cha kwanza hawajaanza kutokana na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo nategemea kuna mchezo unaofuatia wataanza na mechi hiyo wanataka kuimaliza.
Kwa hiyo wakianza na uhakika wa kupata ushindi.
Yaani hata leo angekuwepo hapa na au ikiwezekana kocha awapange hata tasi zipo hapa. Warudi Mamelodi sasa hivi wameisha.
Wameisha.
Sasa hivi, yani sasa hivi tasi zipo uwanjani hapa. Waseme tuwapange sasa.
Turudiwe.
Yaani wale watu waseme bwana, dakika 90 waingie wengine. Hawatoboi hapa.
Sawa, ukiachana na kiwanjani, pengine kuna ambao wanalaumu hii bure bure, ni kama kuna namna hivi inawakata baadhi ya mashabiki ambao wanakuja na tiketi zao na wanaishia geti.
Ukishakata tiketi inabidi uwahi uwanjani. Huo ndio utaratibu. Kwa sababu mageti toka saa 4 asubuhi yako wazi. Wewe ulikuwa wapi?
Na tiketi yako. Kwa maana nafasi yako ipo uwanjani.
Nafasi iko wapi? Mimi naomba tu mashabiki wa Yanga Afrika au mashabiki wa mpira wa Tanzania jamani, tujitahidini jamani.
So umekata tiketi? Wape shule.
Hii iwe fundisho kwa watu ambao wachelewaji. Unapokuambia bwana geti inafunguliwa saa 4 asubuhi, wewe saa 4 asubuhi njoo uwanjani uangalie burudani. Sasa haya mengine ya kuchelewa, kuwahi, haya mengine mimi niwaambie tu jamani, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Tanzania, mpo salama mpaka sasa hivi. Waliotegemea leo mtafungwa goli mbili, hawajaziona goli mbili wala goli moja. Wanaumia, yani wana kisonoko.
Unafikiri kulikuwa kuna ulazima wa hii mechi kwenye mzunguko kuwekwa bure?
Viongozi wanajua wana plani zao. Yaani unapokuwa na viongozi unawaratibu. Mimi nawapongeza viongozi wangu, wameona kwamba bwana huu mzunguko unahitaji watu wahamasike huko waliko, watoke huko waliko waje kushangilia Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi viongozi bado naungana nao na
Kwa hiyo bila kuweka bure watu hawawezi kuhamasika kwamba mtu atoe pesa yake aingie uwanjani.
mashabiki wa Yanga Afrika ni watu wa mpira popote pale walipo, lakini viongozi wameona sasa hivi huu ni kipindi cha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo wameona kwamba hii ni kama sadaka viongozi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi niseme tu wamefanya sadaka, wamefanya kwa ajili yetu na mimi nawapongeza sana.
Na kuna baadhi ya mashabiki wanasema kufuzu sasa nusu fainali inakuwa ngumu kidogo. Wewe kama shabiki wa Yanga unasemaje?
Ni mimi kama shabiki wa Yanga niseme anaosema hivyo kufuzu nusu finali itakuwa ni tatizo, niwaambie tu bingwa wa mashindano haya anatoka na mchezo huu. Na yani mchezo huu anaocheza hawa Yanga na Mamelodi, yani ndio bingwa wa mashindano haya anatoka hapa.
Mchezo huu wa leo. Kipi kinakufanya useme hivyo?
Naona ndio mchezo bora. Mchezo bora, mchezo wa kiume. Acha wale mtu anakuja Tanzania hapa anakufunga, anakuzalisha.
Unamwongeleaje golikipa wa Mamelodi ambaye kwa kiasi kikubwa ndio amefanya mkose magoli?
Amecheza katika uwezo wake, lakini nimwambie tu hatujatimia. Hatujatimia. Hatujapiga mashuti bado. Kwa hiyo kuna zile pasi za mwisho na mashuti. Kwa hiyo niwaambie hii ni dakika 9 za mwanzo tumezimaliza tukiwa hapa. Tuna kauli mbiu yetu kule kama kwetu. Kwa hiyo tunaenda kuujaza uwanja wao. Kwa hiyo niwaambie tu tunakuja.
Kila la heri.
Asante sana.